Hello guys, so yeah, video zilizopita nimewadisi sana ma nice guys, afu nimesifia ma fuck boys, ma bad boys, wale majamaa wanachapa madem bila kutoa hela, bila kutumia nguvu, madem ndo wanawataka. Kwa yeah, ni scenario ambao wewe kama nice guy, ah bro, mbona unatuponda sana? Utupi solution. So solution ya kwanza naanza na wewe, jinsi unavyo approach them. Ku approach them inahitaji kitu kinaitwa flirting, yani ku flirting, sijui kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ni inaitwa flirting au namna nzuri ya kuonyesha sexual interest, kwamba unamwambia dem, "Hey, mimi sitaki kuwa mwanao, mimi sitaki kuwa rafiki yako, au mimi sitaki kuwa best friend. Yes, mimi nataka ni kunyoosha hata ikiwezekana leo jioni." You see, kuna tips naenda kukupa kuhusiana na flirting ambazo hizi tips zitakusaidia sana ku elevate game yako. Yani dem piskali akikuona anasema, "Huyu jamaa kweli anamaanisha business, huyo yuko hapa ku play." So yeah, bila kupoteza time, so nikupe tips number one. Kwa number one ni eye contact. Yes, nimeshaongelea eye contact kwenye video zilizopita, lakini this time around na stress tena naibamiza hapo kichwani kwako. Eye contact ni very muhimu kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu inatofautisha wewe na mwanamke. Mwanamke automatically anakuaga ana aibu, ukimwangalia anaangalia chini. Sasa wanaume wengi ambao ni nice guy, hata wewe unaangalia video waga una avoid sana eye contact, unaogopa ukimwangalia demu, akikuangalia na wewe ukiangalia, wote mnaangalia chini kama wa kike. You see? Kwa kama mwanaume demu amekuangalia, utakiwa uangalie chini, utakiwa uendelee ku maintain eye contact, si ndio? Labda unaongea naye, si ndio? Umekaa pale mnaongea, mnapiga story, eye contact umemtaka, si ndio? Eye contact, maintain eye contact. Eye contact ni a very powerful way ya kumwambia dem, "Hey, mimi nakutaka." Sababu kama ni mwanao unaweza ukawa una maintain eye contact kama ni mwanao, lakini kama unamtaka sexual una maintain eye contact afu una smirk. Sijui unasemaje kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ni kwa Kiswahili yani ni kama una smile fulani hivi kidogo, yani kama yeah, umeona kwa kuna namna fulani kama una smile hivi afu ume maintain a powerful eye contact, demu anapata tingo, huyu jamaa kweli, jamaa ana mean business. Eye contact ni powerful way ya kuonyesha power, kwamba wanaume wenye power huwaga wana maintain eye contact. Akiwa anatembea njiani haogopi mtu, ina show confidence. Yani ya demu ana admire confidence, huyu jamaa ananiangalia huyu, yes, aniogopi. Afu ina dive deep, unaingia huko ndani kwenye macho ya demu, unaenda kuchokonoa vitu. Umeona? Kwa eye contact ni a powerful way ya kuonyesha kwamba uko sexually interested na sio kwamba uko pale ku play games au kuwa rafiki yake, ndio, au kumsaidia homework baadaye au kumsaidia assignment. Eye contact inamaanisha I'm confident, I want you, ikiwezekana leo jioni twende tukafanye mambo. Na ndo bad boy kama sisi tunatumia, nakutana na dem na maintain eye contact na smile kwa namna fulani, afu dem nao wanakuwaga na smile back, kwa sababu ni rare sana kukuta mwanaume ana maintain eye contact sasa hivi. Hii generation ya sasa hivi wanaume walioisha, mwanaume mpaka ana maintain eye contact, yes, ni mwanaume. Hiyo ndo tip number one. Namba mbili sasa, namba mbili ni at body language. Body language au lugha ya mwili kwa Kiswahili. Your body language inaelezea zaidi kuhusiana na wewe. Hapo bado sijafika kwenye uzito, uzito uko mwishoni mwishoni huko, lakini nakupa kwanza zile starter. Lazima maintain eye contact, afu ya pili body language. Body language ni very very important. Huwezi ukafika kwa demu umejikunyata hivi, una close body language, unaangalia chini, unaona naona huyu jamaa ana confidence, huyu sio mwanaume, huyu sio powerful, huyu sio conqueror. Yeah, huyu sio mtu ambaye naweza nikamkutanisha na fighter huko likashindana. Huyu sio jamaa ambaye nikiona kwenye mahusiano ikatokea kuna fight, ku fight for food, huyu jamaa anaweza akapambania. Au sio jamaa, mbona naona aibu, anaangalia chini hajakaa. Anataka mwanaume ambaye ni chest out, anatembea na eye contact watu, anaangalia watu, hey, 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 vipi vipi vipi. Anataka mwanaume ambaye yuko powerful, yuko body, yuko vulnerable, kwamba niko tayari kuconquer chochote, niko tayari kupigana na yeyote, niko tayari kumdondosha yeyote unayeniwekea mbele yangu. Hiyo kwa madem ni very very attractive. Wanapenda sana wanaume ambao wana body language ya kiume, chest out, mikono imetawanywa kule, umeona, anatembea na confidence kama mwanaume. Kwa kama una confidence, kama una hiyo body language, lugha nzuri ya mwili ya mwanaume, automatically demu Hakutaki. Kwa fix your body language, angalia jinsi gani ziko videos, hata hii video ina play hapo, unaona jinsi gani jamaa ame maintain body language, eye contact powerful. Hajaangalia chini kama kizee, anaangalia mbele, anakuangalia wewe, anataka kukonka, kupige, si ndio? Anataka amchukue huyo dem sasa hivi amtupe kitandani, amravish, amrarue, jinsi jamaa anavyokaa powerful. Umeona, hiyo ndo kitu mademu wanapenda. Kwa ukiwa una approach them, body language, eye contact. Kabla sijaendelea na hii video, kama huja like, please like. Kama huja subscribe, ni vizuri uka subscribe ya, kwa sababu content kama hizi tunachomoa kila siku, kila siku content ni mpya, so itakuwa vibaya kama utakuwa una miss kwa sababu labda huja like au huja subscribe. Kwa hit the subscribe button, hit the like button and yes, enjoy. Kwa namba 3 ndo flirting yenyewe. Sasa flirting ni nini? Flirting ni kuonyesha sexual interest. Umesha maintain eye contact, body language iko safi. Sasa ndo kwenye ku convey your message kwa demu, unaendaje sasa kuanza? Unaenda kumwambia nini? Unaanzia wapi? Sasa ndo flirting inasema kwamba umekutana na dem, cha kwanza unaweza ukasema hello, a simple hello, very nice, simple hello, hey au hey, alafu unaangalia feature ambayo ina stand out. Ku compliment ni very muhimu. Compliment kama kusifia kwa Kiswahili ni muhimu sana, very very muhimu. Complimenting, maana madem ni insecure, hawajiamini, kila saa anacheki nyuma, kila saa anaangalia kama ananukia vizuri, kila saa anacheki nywele zake kama zimekaa safi, kila saa lazima aende toilet, you see, kwa sababu yuko insecure kwamba hayuko, hajapendeza, hayuko good. Kwa unavyomsifia, ukiwa una flirt naye, ukiwa ume maintain eye contact, ukiwa unamsifia, hey, wow, nimependa macho yako, mtoto na macho mazuri, wow, au unanukia vizuri. Au ukiwa unaenda more extreme sasa kumwambia, hey, mimi sitaki kuwa bro au mimi sitaki kuwa mwanao, sikia sasa, mimi napenda sana au mtoto una matako makubwa mazuri, umevaa chupi kweli au hujavaa? Mimi najuaje sasa? Atashangaa, anaanza kujua kwa sababu ni very unique, hajai kuona mwanaume amwambia hivyo. Trust me bro, mimi nimetumiaga hii kwa wanawake wengi na ina work. Msikilize Kichima Keke hapa jinsi anavyotumia hii flirting technique.
Nimependa ungo wako mtoto, umezaa lakini kalio bado lipo, yani bado upo vizuri, alafu umezidi. Hebu geuka nikuone basi, sijakuona siku nyingi. Bwana mama mama wala Mungu kaumba mama mama bali anafaidi huyo.
Kwa umeona, unaweza ukaanzia something ambao mademu hawabani matako for no reason, bila tu sababu. Mademu hawapulizii perfume bila sababu, hatengenezi nywele zake bila sababu, anataka mwanaume a notice. Sasa vinyewe vijana hamnotice. Kwa ukiwa na flirt, complimenting, jinsi kumcompliment, kumsifia yule dem ni very very important. You see, inakuaga ni powerful way ya kuonyesha kwamba hey, mimi sitaki kuwa bro, sawa? Mimi sitaki kuwa mwanao, mimi nataka hayo matako. Au umeona chuchu zimesimama vizuri, mbe, ah, wow, mtoto na chuchu nzuri. Yaani nilikuwa napita nikaona hizi chuchu nikasema, ah, sipite nikwambie mtoto na chuchu nzuri. Ya, unaitwa nani? Ah, ya, Tamindo, unanukia fresh. You see, kwa unaweza ukaanza na compliment afu ukachukua jina kama kuoshi. Yani kama una confidence, lakini kama sisi wenye confidence, ah, mtoto una matako. Sasa kalio hayo mtoto. Umevaa chupi kweli? Lakini wewe unaweza kumwambia, ah, umevaa chupi kweli? Ya, unaitwa nani? Automatically demo anaweza ka switch asikuconfront, asikuambie, hey, mbona umeniambia hivyo? Lakini wengi hawasemagi hivyo, wengi wanacheka. Mimi sinakwambia kwa sababu mimi nimefanya. Wengi wanacheka, ah, kanaanza kuonaona aibu. Sababu washangaa, Yesu ni mwanaume kweli. Mimi sijawahi kukutana na mwanaume ananiambia mimi nina matako afu anauliza ni malaini. Hiyo ni compliment. Unaweza kwa compliment vitu vingi, harufu, macho, ngozi, je, the way, ah, mtoto una skin nzuri, nimependa tu hiyo rangi. The way anavyodress, yani vitu usimwambie dem generally umependeza, kwa sababu majamaa wengi. Juma amemwambia hivyo, jana Jackie alimwambia hivyo, kesho kutwa Juvenal atamwambia hivyo, baadaye mchana Lenis atamwambia hivyo hivyo. Umeona? Kwa ili ustand out inabidi uongee vitu ambavyo sio rahisi mwanaume mwingine awe anamwambia. Umeona? Hiyo ndo flirting sasa. Flirting ina base kwenye hayo mambo ambayo nimekutajia hapo. Kwa chagua compliment, maintain eye contact, body language yako iko open. Cha nne sasa ni voice. Bro, Ume maintain eye contact, unamwangalia mtoto wa kike. Hii vitu nakupa ni powerful bro, ni very powerful. Kama umesikia Chimakeke anavyoongea na huyo dem, anaongea ana voice ni deeper, voice ni nzito, yani ni voice ya kiume. Alafu anavyo flirt anamwambia, "Hey mtoto, yani umezaa kama hujazaa, yani mtoto umezaa bado mbichi, yani makalio yako." Umeona hiyo ndo kuflirt. Sasa unaweza ukafanya hivyo. Sasa kinachokutofautisha wewe na wanaume wengine ni hiyo boldness ya kumwambia demu unachofikiria wewe bila kumwogopa. Mwanaume ndo anafanya hivyo. Kwa ukiwa na flirt ukamwambia hivyo, afu ukawa na deeper voice, so una sound yeah, so una matako mazuri bro, hiyo ni very weak. Kama una sauti ndogo ya kike, jitahidi improve, uwe na voice ya kiume, masculine. Wow, mtoto umependeza. Wow, una matako mazuri mtoto, nimependa hizo chuchu saa 6 yani. Yeah, au umeboost nini? Na mimi najuaje? Hujavaa bra kweli? Wow, wewe unavaa sasa, ni hatari hizo. Hiyo ni silaha ya nyuklia, unatembea na hujailinda linda. Automatically demu anapata tingles huko chini bro. Mimi sinakwambia anacheka cheka kana fry. Afu pale pale una strike. Ya, unaishi wapi? Ah, naishi labda Sinza. Mwambia sasa Sinza mimi na visit sometimes kia sasa. Mimi nataka tu tunapiga story na nini. Tuongelee nijue siri ya urembo wako na nini. Afu tuone inakuja kuaje in life. No, haina shida. Okay, nige basi contact. Usije ukachukua contacts za demu kabla hujamwambia purpose ya kuchukua contacts zake, sababu majamaa wengi mnafanya ile hii kosa la kuchukua contacts za demu afu hujamwambia purpose. Purpose ya kuchukua contacts za demu ni kwa ajili ya kukutana naye tu, na so ili ukawe WhatsApp follower. You see, wengi mnaenda kuwa ma WhatsApp follower, mnafika kwa demu mnaanza mna view tu status, ndio inavyokuaga. So una namba ngapi za mademu ambao hawakutaki? Umeona eh? Ko make sure wewe sio WhatsApp follower, make sure wewe ni jamaa ambaye unamrarua usiku umekutana. Ko tips nazirudia, eye contact. Umekutana na demu, maintain eye contact, muangalie machoni ukiwa una smile vizuri. Alafu cha pili, body language. Notice the way umekaa, usiwe na closed body language, usikunje mikono, usiweke mikono mfukoni, usiangalie chini, uwe na open body language. Ndio. Alafu cha tatu una flirt. Sasa kuflirt sasa ndo kumwambia kucompliment. Kucompliment ni njia nzuri sana ya kuflirt. Una compliment vitu ambavyo vina stand out kwenye feature ya mwili wake kama macho, matako, chuchu, yani vitu ambavyo ni very unique kwa dem, ambavyo unadhani kwamba dem atakuwa insecure. Wengi wako insecure na matako kwa sababu ni mnapenda chuchu kwa sababu mnapenda saa 6. Ukimcompliment anafurahi, oh, at least jamaa amenotice chuchu zangu ni saa 6. You see, compliment her. Alafu cha mwisho kabisa ni voice. Ongea na deeper voice. Sauti nzito bro inatetemesha huko chini. Sauti nzito ni very very nzuri kwa chochote unachokifanya. Make sure your voice is deeper. Inaonyesha jinsi gani wewe ni masculine au ni mwanaume yani ambaye yes, especially ukiwa kitandani, kama una deeper voice inakuwa ni extra advantage. Cool, that's all guys.